Naitwa Stephen Musyoki. I'm the host of this show ambayo inaitwa The Great Perspective. Na leo hii tuko na our area OCS anaitwa Madam Madina. Karibu sana.
Asante.
Tukianza, nataka briefly tuambie Madam Madina ni nani?
Okay, yeah, thank you. Asante sana kwa kuniita hapa leo kuungana na nyinyi. Ya Madina, mimi naitwa Madina Abdalla. And mimi ni afisa wa polisi ambaye ni msimamizi wa kituo cha polisi cha Mikindani. And nina uzoefu wa kazi wa miaka takriban ya 20 kufikia sasa, na nilikuja Mikindani mwaka uliopita mwezi wa 6, uhalisi tarehe 7 ndio nimechukua kituo kutoka kwa mwenzangu ambaye alitoka akaelekea sehemu za Ukambani. Kabla hapa nilikuwa Kericho. Nimefanya kazi ya field nafikiri kwa miaka takriban miaka 8 9 sasa. Mwanzoni nilikuwa mwalimu kwa miaka ingine 8.
Mwalimu is in
Yeah, mwalimu as an instructor.
An instructor. Ah, okay.
Yeah, an instructor at Kenya Police College Kiganjo formerly.
Ah, okay.
Now inaitwa National Police Service College Kiganjo. So nimejumuika na watu wa Mikindani na ninashukuru. Ya kazi na changamoto zake. But kila siku tunaendelea kupata uzoefu zaidi na kukumbana na mambo mapya, na yote inakuwa katika kujenga ile uzoefu wa kazi. Asante.
So, dakta. Na katika hii kazi yako ya askari unapitia changamoto nyingi sana. Unaweza tugusia tu baadhi ya changamoto ambazo unapitia, especially now that you're in Mikindani? What are some of the challenges ambazo maybe umekuwa ukipitia?
Sana sana yale changamoto ambayo tunapitia huwa inatokana kwa uhamisho wa kila mara kwa mara. Ukiwa mahali kwa miaka kama tatu, takriban tatu mbili, unakuwa umezoea ile mahali na umezoeana na watu. Yaani baada ya muda tena unahamishwa, unatolewa kituo hicho unapelekwa kituo kingine. So kuna ile changamoto ya kwanza kupata kukutana na watu wapya, kukutana na mambo mapya na kukutana na utendakazi ambao unataka na wewe ujiweke katika ile jamii ili uweze kuwaelewa wale ambao wako katika hiyo jamii, uwaelewe mienendo yao, kabila yao, utamaduni wao. So wajua tunaenda tukilearn every day, tunaenda tukijifunza kila siku. Alafu pia naye wajua ni kazi ambayo ndio inatupa mapato ya maisha, na tunakubali kwamba kuna changamoto hapa na pale kwa mambo ya polisi, lakini mengi inakuwa ni katika ile utendakazi, kukutana na mambo ambayo labda hujakutana nao katika jurisdiction nyingine, umekuja kukutana naye huko. So lazima uwe ni wa kutaka kusoma kila siku, kutaka kujifunza kila siku, ili uwe ni mwenye kuwa na ile mshikamano na wale watu ambao wako pale, ili uweze kuwasaidia kwa uzuri zaidi.
Wow. Hapo kwa mwisho sasa ndio niko na swali. Wewe ni mama na umekuwa Kericho, umekuja Mombasa, the next transfer hujui itakuwa wapi.
Sijui itakwenda wapi.
How do you manage that?
Okay, kazi ya polisi mwanzo huwa si kazi ya kujipeleka tu kama hujajitolea. Huwa ni kazi ambayo inakaa kama ni wito. Ukiwa shuleni, ukiwa katika ile training, ukimaliza, huwa kuna kile kiapo huwa tunapewa. Na kile kiapo ni kwamba unaapa utatumikia nchi yako popote kwa wakati wowote, na utafuata zile sheria ziko kwa nchi ambazo zitakuwa zikibadilika hata mara kwa mara. So mambo ya kuhamahama huwa ina changamoto, especially kwa mambo ya kukuza familia, huwa ina issue. Lakini ukiwa umejitolea huwa you just fit in. Ikisemekana unaondoka hapo, unaweka akili yako iwe na uwazi fulani ya kwamba utakubaliana nayo kwamba leo niko hapa, kesho nimetoka nimekwenda kwingine.
Ila ukiwa ni mgumu wa kukubali, itakuwa vigumu zaidi wewe kuadjust. Lakini ukiwa ni mwepesi wa kukubali, kama kutoka Kericho, ona hata ile nani tabia nchi ni tofauti. Ukiwa Kericho ni baridi, ukija huku joto.
Joto.
Ukiwa Kericho watoto walikuwa wamekwenda shule tayari, wakati unatoka tena inabidi shule zikifungwa, wao ni wenye kusafiri kutoka Kericho kuja huku. So unakuwa na changamoto mingi, lakini kwa sababu kwa upana zaidi ni kujitolea, unakubali kwamba yes, unakubali kutumikia kabisa kabisa mahali popote.
Unakubali kutumikia wananchi. Na Kenya ni nchi kubwa sana, na kila communities ziko na maadili na tabia zake. Na najua si mzaliwa wa Pwani ama si mzaliwa wa Kericho, so briefly unaweza tuambia kulingana na mahali ulizaliwa ama mahali unatoka na mahali unafanya kazi tofauti tofauti, unaweza tuambia umeona kuna tofauti gani maybe kimawazo ya watu ama kitabia za watu, ama are all Kenyans the same?
Ah, I can't say they're the same. Mimi kule nimezaliwa Bonde la Ufa na West Pokot County, and kule changamoto yetu kubwa ulikuwa ni ukosefu wa usalama, ambayo ilichangia hata watoto wengine wengi kukosa kwenda shule na wengi maybe ku drop out because of the security issues, and it bado inaendelea. Lakini changamoto ambayo unakuja labda kupata mabadiliko kutoka kule nilikozaliwa, unapata hata mambo ya kijamii kule ni tofauti. We had our own ways of conflict resolution ambayo inakaa kama ni ya utamaduni, lakini inasaidia kushape ile society into the direction that is desired. So ukitoka, wakati nimetoka mara ya kwanza mi baada ya kufuzu nikatumwa Northeastern. My first posting was in Garissa. So kwenda Garissa nikakutana na jamii ya Kisomali. Jamii ya Kisomali ina tabia tofauti ile yetu, japo sisi tunaingiana kidogo na wao kwa sababu ya ule ufugaji, tabia ya kuwa nyinyi ni watu wa kufuga wanyama, tunaingiliana kidogo, lakini unapata kwa wingi huwa mambo mengi ni tofauti.
Yes.
Tena kuja kwenda Kericho bado ni tofauti. Wale ni wakulima, mimi si mkulima, mimi ni mtu wa kufuga, lakini inabidi uzoeane. Kuja sasa pwani yakawa yamebadilika kabisa, tofauti kabisa.
Tofauti.
Sasa hapa mambo ni different completely because I'm used to a society where it looks backward kidogo, labda watu wanachukulia bado mko nyuma, but naona hiyo kukua nyuma kidogo, bado tuko na maadili katika jamii, kwa sababu pia hatusemi tumesonga mbele sana kiteknolojia ama kimaendeleo, but katika ile mambo ya kijamii nafikiri tuko bora zaidi kidogo kuliko society zingine.
Different.
We still value that traditional culture ambayo iko pale. We still value the traditional conflict resolution mechanisms. Unakuta kwamba uhalifu kwetu iko chini, kwa sababu mtu anajua akichukua cha mwingine yatafanyika mambo haya.
Kuna sheria
Mtu anaona mtoto wa mtu labda akipatikana na ujauzito kwa bahati mbaya, yule kijana amempa ujauzito, ni nini itafuata? Kuna kila kitu kuna utaratibu wake. Lakini ukija kwingine kama huku sasa, mambo yamebadilika kwa sababu watu wameendelea, mambo ni digital, lakini kule nyumbani inakuwa issues ni zile traditional.
na kwa hiyo ni tofauti.
So inakuwa pia inasaidia kunijenga mimi kama binadamu. I become all round. Nikienda katika any society I'll just fit in because I accept hiyo society vile iko. And even katika mafunzo yetu huwa tunaambiwa kitu cha kwanza ukihamishwa, chukua muda uelewe utamaduni wa ile jamii ambayo umeenda kukutana nayo, ili usije ukawa watu umekutana na labda ni Wasomali, labda wanawake hawaonekani nje, wewe unataka kulazimisha aonekane, utakuwa unakiuka yale maadili yamewekwa. Ukienda kwa Wamasai wana maadili yao, labda mwanamke hawezi msalimia mwanaume kwa mkono. So you have to learn each and every culture so that you can fit in, you don't offend them. Yeah, because culture tunaipea kipaumbele everywhere. So iko na tofauti, but we thank God.
Thank God mna manage.
Yeah, we move on.
Uko na talanta yote?
Yeah, to say talent, not that I know, none that I know.
Okay.
Yeah, mi nimekuwa tu polisi. I think from a very early stage in life, I really wanted to be a police officer. Yeah.
But katika kile kikosi chako uko nacho kama mkubwa wao, kuna talents tofauti tofauti.
Help them nurture.
How do you make sure how do you help them realize their talents ama nurture their talents ama grow their talents, you being their leader?
Yeah, actually we nowadays kwa polisi kikosi haina ile strictness the way that it was initially. We have learned to accept that tuko na wale polisi wameajiriwa na wako na talanta tofauti tofauti. I think you've learned of Samido, ni mwanamuziki na ni polisi. Tuko na wale hata wakimbiaji, tuko na wachezaji mipira kila mahali, tuko na watu wa boxing, so wanasaidiwa. Na kama kwangu mimi mwenyewe, I think niko na kijana ambaye anaitwa, askari wangu anaitwa Kalume Bernard.
Yeah.
Ya Kalume ni mwimbaji.
Mwimbaji.
Yeah. Na tunampa nafasi. Kuna wakati alikuwa anaomba ruhusa na kwenda katika show fulani, we make sure that amefanya ile kazi yake ya polisi, lakini pia amepata nafasi yake ya kwenda kushughulikia ile talanta yake, kwa sababu hatuwezi wafinyilia wa zile talents zisi come out, eh?
Zile talents zisi come out, yeah.
Because they are police officers, they are still humans and we still have the other side of us apart from this uniform side. Kuna ile side ambayo sio uniform ya ubinadamu.
Ya ubinadamu. How is your in your capacity, how is your working relationship na the area leadership? The area leadership meaning that wale viongozi wetu tuko nao, how do you blend kuhakikisha kwamba wananchi wanapata zile services ambazo wanahitaji?
Yeah, the leadership, especially upande wa serikali, like the national government.
Serikali, ya upande wa serikali.
Yeah, we work together, especially kama kina ACC, the DCC and the hierarchy ikipanda na huku chini pia kina chief na manaibu wao, tunafanya kazi pamoja. Ile ni lazima tufanye kazi pamoja, kwa sababu sisi sote tuko pale kwa kuhakikisha kwamba kuna usalama Mikindani, so tunafanya kazi pamoja.
Wafanye kazi pamoja.
Na kuna wale viongozi wengine ambao sasa ni wa kisiasa, viongozi wa kidini na viongozi wa tabaka mbalimbali. Wale tunawaita ama tunawaomba usaidizi kama tutahitaji, kwa sababu kila mahali ukienda lazima utakuta kiongozi ambaye ni wa pale, kama ni MP, kama ni MCA, kama ni wale pia wawaniaji wengine labda hawakufaulu lakini wako katika ofisi tofauti tofauti.
MCA.
We engage them in several community forums. Labda ukiwa unataka, kama mimi kuna wakati labda nataka kuzungumza na watoto maybe wa kike, wanaomba support labda kutoka kwa ofisi ya MP, tusaidie kama ni tents, kama ni public address, so that we talk to the young girls, especially during the holiday, vile watajaribu kujilinda kwa mambo ya dhuluma za kijinsia, vile watajaribu kuaddress ikiwafika watafanya nini.
Za kijinsia.
So we need their support, and what I can say is tangu nije Mikindani, I've really enjoyed that cordial relationship na wao wote wote wote. Hakuna kiongozi ambaye nitasema ametubagua ama ametuweka kando. Every time ukiwa na changamoto na unataka usaidizi kutoka kwao, wanakuwa haraka sana kusaidia.
Juzi kulikuwa na incidents ambazo kulikuwa na vijana walijaribu kuleta rabsha katika ile area inaitwa Jitengeni. Unaweza tuambia kwa mafikira yako, unaweza ona society, mbona vijana huwa wana behave? What could be the motivation maybe towards doing such things?
Yeah. Okay, labda nikisema sitaongelelea sana hilo kitendo kilifanyika kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwa uchunguzi na kinaendelea. Lakini mimi ningependa kuongelelea sana mambo ya malezi, hususan hawa watoto wa kiume.
That is
Like, and it is not just in Mikindani or in Mombasa, it's like in the whole country.
the whole country.
Everywhere you go working and you find wazazi saizi hawajukumiki kama wazazi, sababu labda ni shida za kijamii, mambo ya maisha yamekuwa magumu, Mzazi hapati nafasi ya kukaa na watoto wake. Kila wakati mzazi anakimbia kutafuta maybe fedha za kuwatumikia watoto, labda kuwasaidia mambo ya school fees or something like that. So unapata ile nafasi ambayo wazazi wanatakiwa kuwa na watoto inakuwa ni muda mchache sana. So mtu mzazi hamjui mtoto wake, hamjui mtoto anakuwa vipi, aidha wa kike, wa kiume. Kisha ile wakati unakuja kushtukia, unakuja kwamba mtoto ameondokea kuwa ni mraibu wa madawa, nakuja kuja mtoto amekuwa ni mhalifu, kwa sababu hukupata nafasi ya kumlea, yeah, na kuchukua ile time.
Kumlea kama mzazi.
So we are too much into looking for resources and very little time with the family.
With the family.
Ambayo sasa ile kitu naweza sema ni sababu ya vitu kama hivyo ni the family setup imekuwa disrupted. Wa kina baba hawako, kina mama pia hawako. So muda ile tunapata na watoto wetu, hata kama mtu ni mwalimu, ile muda mwingi anakuwa na mtoto ni labda usiku masaa mawili matatu, muda mrefu anamwachia yule kijakazi yuko nyumbani.
Kidogo.
Sasa the maid is the one who is having a lot of time with the children, and some of these maids, we don't know where they're coming from. Some of them are even teaching the children the vices ambazo wao wamekuja nazo. So unapata mambo mengi, mimi nalaumu tu malezi kwa sai.
Malezi.
Yeah, ni malezi.
Katika kituo chako cha polisi unapata incidents ambazo mzazi amekuja kushtaki mtoto ama amekuja kuwaletea ripoti, ambie nishikeni kijana wangu umefunga amenishinda.
Yeah, huwa wanaleta, lakini unapata mzazi mara mingi akiwa ameleta, wakati inafika kiwango cha kwenda sasa kotini, anarudi nyuma tena kama mzazi, anarudi tena anasema, "Hapana, huyu ni mtoto wangu, naona kama atarekebika."
Wanaleta. Ndio anarudi nyuma.
Hata kama amekuwa pale na nyinyi siku moja, anasema kwamba naona kama atarekebika.
Itarekebika
So unaona bado kuna ule uchungu wa uzazi, lakini pia naye hatutaki kuwarekebisha wazazi, pia hawataki kuwarekebisha kabisa, sababu hata wengine wale unapata kesi zingine ziko nje, wewe utasikia kwamba kilifanyika kitendo hiki na yule mzazi alikuwa mwepesi sana kwenda kulipa ama kugharamia ile labda wizi, mtoto wake alikuwa ameiba simu ama mtoto aliharibu kitu cha mtu, kuliko mzazi kumwacha yule mtoto aadhibiwe.
kabisa.
Amejitolea kwa haraka, kwa wepesi, amekwenda amelipa gharama ile.
Yes.
So unaona yule mtoto hatarekebika, hatarekebika sababu kesho tena analipa tu.
Kabisa. Maanake atachukulia mzazi wangu bwana nikifanya hivi.
Kesho tena analipa tu.
Okay.
So nachukulia mimi kulingana na yale nimeona kwa muda mfupi huku Mikindani na pia kule nilitoka, naona pakubwa ni malezi.
Ni malezi ya wazazi na watoto.
Hatuna wakati, hatuna wakati na watoto, tunafunza pesa zaidi, kila mtu anataka pesa.
Tunafukuza pesa. Kila mtu anataka pesa.
Yeah.
Sasa bwana OCS, Madam OCS, sorry. Nafurahi kwa kuwa umekuja kututembelea na kwa at least kuongelesha wananchi wajue kwamba polisi ni binadamu, na ndio maana tumekuita hapa tunajumuika na nyinyi.
Asante. Yeah.
We really appreciate and we appreciate the good work that you are doing to the society.
Thank you. Thank you.
Any final remarks ambazo
Yeah, final remarks is I would just like to tell the young generation that crime does not pay. Uhalifu haulipi. Kuna mambo mengi watu watafanya, na wengi wanasingizia umaskini kwamba hatuna ndo tunaingia kufanya mambo, lakini hiyo si sababu.
ndio tunaingia kufanya?
Umaskini si sababu. Kuna umaskini wengi ambao mtu amejitoa akaenda kufanya kazi ya halali, hata kama ni kubeba maji atapata kipato cha hiyo siku. Lakini sisi vijana sahizi wanataka kufanya uhalifu ndio wakuwe watajirike kwa haraka. Hata wewe mahali umefika, Steve, you can't say you started it the other day.
Yeah, tumetoka mbali sana.
You come a long way, yeah.
It's a long way, it's a long way up to do.
Yeah, that is the problem that we have with this generation. Eh? They just want to get rich quick. Yeah, no matter the way.
Hawataki kustruggle.
They'll just say the end will always justify the means, but it's not right.
Sasa
So they just have to learn kwamba uhalifu hausaidii. Just have to go back to the basics, climb one step at a time. Yeah, kama ni shule, soma umalize shule.
soma za shule.
Kila kitu kina wakati wake, and I tell them always, everything iko na wakati. Hata Biblia imesema kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni.
Kabisa.
So wewe kama ni mtoto, kuwa mtoto, kufika 18 utakuwa umetoka kwa utoto, umekuwa mtu mzima.
Asante sana, Madam OCS.
Thank you so much, Steve, for hosting us.
Tumekuja mwisho wa kipindi. Tumekuwa na Madam OCS, Madam Madina, OCS wa Mikindani. Na until next time, take care. Na mwache wahalifu.
Kabisa, wache wali. Thank you so much.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru, asante.
Karibu. Yeah.
Nice one. Last one now. Nataka uchangamke, madam.
We.
Nataka uchangamke, usiboeke, usikie kama mgonjwa.
Jamani, sasa na mimi nimechangamka yangu yote we.
Ah, hujachangamka. I want you to be happy.
Aya, okay.
Yeah, I want you to be happy. Useme, "I am Madam Madina, the OCS from Mikindani.
So, okay.
This is Majestic Digital TV.
Okay, sawa.
Keep it locked."
Okay, sawa.
Three, two, go.
Yeah, I'm Madina Abdallah, Chief Inspector of Police, OCS Mikindani Police Station, and this is Majestic Digital TV. Keep it locked.